Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Elizabeth Michael na sasa hivi watu tunafahamu bwana, mambo ya unnatural ndo kitu ambacho kinazingatiwa sana, au sio? Ya, tumeona mara nyingi sana Fahyma waga na post akiwa natural. Zuchu mara nyingi pia sana, yani Zuchu tena ndo anaongoza kwa kuposti mara nyingi sana akiwa natural. Kwa hiyo sasa hivi mambo ya unnatural ndo kitu ambacho kinazingatiwa sana hapa mjini. Onesha unnatural wako bila makeup, bila filter, bila nini. Kwa kama hapa Elizabeth Michael ameweza kuonesha unnatural wake bila makeup, bila filter, bila nini, na tunamuona jinsi ambavyo amewaka, amependeza kwelikweli. Yes, amewaka, amependeza, amependeza kwelikweli. Na hapa baada ya Elizabeth Michael kuwa ameposti hiyo picha yake hapa, huyu akaja akasema kwamba ila shogangu bwana hana filter ila rangi inaongea. Alafu kuna sie sasa kutwa tunahangaika na vipodozi. Anyway, anasema kwamba tupostieni picha zenu jamani na nyie mkiwa natural. Yakaja akasema kwamba mbona nywele zimeanzia mbali hivyo, kafanana na Nyerere. Yakaja akasema pia kwamba ulitaka afanane na bibi yako. Yakaja akasema kwamba nilitaka afanane na akatukana kweli kweli. Anasema kwamba kusema kafanana na Nyerere kwani ni tusi? Hebu peleka upwiru huko. Akaja akasema pia kwamba maneno yako tu yanaonesha wewe ni mtu wa aina gani se. Akaja akasema kwamba na kiherehere chako pia ndo kinaonesha kuwa wewe pia ni mtu wa aina gani. Anasema soka kwa kutulia, wacha kufuatilia komenti za watu. Akaja akasema roho inaniuma sana pale mtu ana kitu chake used ndani alafu anakiweka tu badala alete tukiuze. Akaja akasema nauza TV yangu used, nitafute mteja. Okay. Akaja akasema pia kwamba natural beauty mama NJ, eti mama NJ, mama G. Akaja akasema pia kwamba huo mstari nikajua akafanya surgery ya komwe. Akaja akasema pia kwamba komwe sasa jamani, kwa sababu kwamba mzuri mwenyewe, kwa sababu kwamba huyo mtoto mdogo filter nini. Akaja akasema sasa huo mshale wa nini sasa? Akaja akasema komwe kama komwe. Akaja akasema nataka mkimbia ama. Akaja akasema kwamba Eliza una nishawishi ninyoe nywele nipake bleach. Akaja akasema kwamba tena mbona ni karembo sana jamani. Ka Elizabeth Michael mbona tena ni karembo sana jamani. So watu wamemkubali. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Hasa kwamba hapa anaandikaje huyo? Hasa kwamba kiukweli Elizabeth Michael ni mzuri kweli kweli, tena akiwa natural period. Watu wanamsifia. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mimi namkubali kweli Elizabeth Michael katika mastaa wangu wote ambao nawajua. Huyu mwingine pia akaja akasemaje huyu? Huyu akaja akasema pia kwamba anasema ungeposti kesho bwana, umewahi sana leo. Mwingine pia akaja akasema Elizabeth Michael, kiukweli wewe ni mzuri sana. Kwa sababu kwamba wewe huwezi kutoa wewe huwezi kutokea, sijui maana gani wewe. Akaja akasema pia kwamba Mama G, wewe ni mzuri sana. Kwa sababu kwamba wewe ni mwanamke, Mungu aendelee kukupa utulivu na busara zaidi. Hongera sana kwa kutumia ustaa wako kuwa mfano wa kuigwa kwa wengine. Haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba Elizabeth Michael, tunaomba picha iliyokamilika please, ya wewe juu mpaka chini alafu ukiwa natural. Yakaja akasema pia kwamba hapo Elizabeth Michael hana filter wala makeup, lakini anaonekana mzuri kweli kweli. Kwamba bila filter wala makeup lakini bado anaonekana mzuri mzuri kweli kweli. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kaja akaweka emoji ya love. Huyu akaja akasema kwamba ila jamani, utasema kama vile Elizabeth Michael hajazaa katoto kadogo. Anasema kwamba hawa ndo wanaitwaga wale mababy face. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba sasa mdada mwenye bichwa kama tofali muige Lulu kunyoa alafu uone namna ambavyo utayatimba. Akaja akasema kwamba kuna muda unafunga kwamba kuna muda unafunga macho. Anasema kwamba alafu Unaji accept tu. Jamani, alichokiandika Elizabeth Michael eti unaji accept, hasa ameandika kwa Kiswahili kabisa. Akaja akasema tajiri yangu umepoa Elizabeth Michael. Akaja akasema pia kwamba aliyesema ukizaa unazeka huyo afungwe miaka 30,000. Sasa kwamba Mama G yuko vile vile, she's so cute live kuliko kwenye picha. Yakaja akasema zaa kwa kisu. Yakaja akasema kwamba nani alikudanganya? Yakaja akasema pia kwamba nikiangalia picha zako nasema kesho naacha kula wali, njaa ikinipiga na kula na kwamba njaa ikinipiga na kula. Anasema kwamba nikimaliza na juta. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi wali unanenepesha. Akaja akasema pia kwamba wewe ni mzuri sana bwana, kwa sababu kwamba nakupenda sana Elizabeth Michael, kwa sababu kwamba nishaenda kuona mambo ni pambe. Maana gani huyo? Yakaja akasema wewe ni mzuri sana kipenzi, kwa sababu kwamba umenoga sana bila filter wala makeup. Yakaja akasema kwamba anyway Elizabeth Michael wewe ni mzuri sana, kwa sababu kwamba weusi wote Tanzania, wasusi wote Tanzania, naitwa kwenye peji na posti kazi zenu bure kabisa, nitumieni kazi zenu DM. Kama wewe ni mteja unataka kusuka, njoo hapo kwenye peji yangu au uchague msusi mzuri akusuke upendeze. Okay, ni matangazo haya. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Elizabeth Michael ni mzuri sana. Anasema kwamba shikana we mali safi. Akaja akasema mali kipotabu hii. Elizabeth Michael nakupenda mpaka nakupenda tena. Ni baadhi ya komenti za watu wameweza kudondosha. Weka komenti yako hapo chini na sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.